Frustration is growing among maize farmers in the country as they continue to camp at NCPB stores, anxiously waiting for the delayed supply of DAP fertilizer. Some have resorted to traveling long distances in search of the crucial input, chasing rumors of availability in other depots. The crisis has now placed Agriculture CS Mutahi Kagwe on the spot, with opposition leaders led by DAP-K party leader Eugene Wamalwa demanding an immediate resolution to the crisis, as Kamau Mwangi reports.
For the second consecutive day, farmers have flocked to National Cereals and Produce Board depots, hoping to secure the much-needed DAP fertilizer for planting. With stocks running low, many are left stranded, anxiously waiting for the next consignment. And with the end of the planting season fast approaching, worried farmers keep vigil at NCPB stores. The sight of empty racks and no lorries replenishing stocks, creating fears among the farmers, some of whom have already begun planting without the much-needed DAP fertilizer.
Nimetembea hapa karibu, hii ni siku ya tatu. Nimekuja, nimeambiwa hakuna mbolea, lakini sasa watu ni wengi, mbolea ni chache, na wakati wa mvua ndio hii.
Tafuta mbolea ya kupanda kama OCP, DAP, ile inaweza tumika wakati wa kupanda. Sasa ile iko sana saizi ile ni CN ya top dressing, na hiyo ni bado.
While North Rift NCPB Regional Manager Gilbert Rotich maintains that over 90% of farmers in the region have already accessed the scarce fertilizer, the situation in South Rift tells a different story. Here, desperate farmers are making frantic trips from one NCPB depot to another, searching for the elusive planting fertilizer. At Kedowa NCPB depot in Kericho, frustration is mounting as farmers struggle to secure the essential input before the planting season slips away.
Serikali imesambaza mbolea kuanzia mwezi wa 12 hiyo mwaka iliyopita, mbolea both ya kupanda na ya kunyunyuzia.
Kukuja kutoka Kiptororo huko chini ni mbali sana. Sasa tunaomba serikali atupe hata ametujengea cereal huko Kiptororo, atuletee fertilizer juu watu wa Chepkoburo tuko mbali, wanateseka sana.
Ukienda Moru unaenda unakuta hakuna fertilizer. Ukienda Kamara huko hakuna fertilizer. Tunasikia fertilizer huko Kedowa. Tukikuja mahali hapa tunasikia tena fertilizer imeisha.
It is this situation that is now putting Agriculture Cabinet Secretary Mutahi Kagwe in the opposition's crosshairs, who want him to resolve this debacle lest they mobilize troops to oust him for failing farmers.
Hakikisha wananchi wako na fertilizer ya kutosha na ikuwe fertilizer ambayo ni genuine. Sita sita tena kama itaendelea hivyo kufurusha yule waziri wa sasa wa agriculture.
Kama mbolea gushi itapatikana tena hapa Trans Nzoia, kando na uhaba wa mbolea ambayo hatujapata hadi sasa. Najua ya kwamba waziri bado ni mpya, ni rafiki yangu Mutahi Kagwe, lakini when it comes to food security of our nation, we must never compromise.
Tumeweka 14 billion kwa maneno ya fertilizer. Na hii 14 billion nasikia kuna scarcity ya fertilizer, na nataka kuambia waziri na PS wa agriculture wahakikishe fertilizer imekuja mpaka mashinani. Fertilizer inafaa kuwa hapo sababu hii ni planting season.
Kamau Mwangi, Citizen TV.